Mimi kero yangu kwanza, jina langu naitwa Mapinduzi Mohamed Kikwembe, mkazi wa Itumbiko. Kero yangu mimi ni kero ya kuhusu eneo naoliishi. Nimeishi miaka 24 sasa, mpaka sasa hivi watoto wangu na watoto 10. Sasa kwanza leo nilikuwa mahakamani leo, lakini hiyo kero inanichanganya. Nafikiri hata mkubwa wangu niwahi kumwambia kwamba mimi nachanganyikiwa, watoto mpaka sasa hivi hawasomi kwa amani, na mimi nashindwa kuelewa. Ina maana najua kuna watu wa sheria wapo, hii kero waiangalie. Na imani zile nyumba ni za utemeni, utemi, yani utawala wa zamani, na zile nyumba huwa haziuzwi. Sasa kama nijenga nikaingia eneo la utawala, basi serikali ijiangalie. Lakini wakaniambia kwamba baraza la kata hapa hapa hapa, wakaniambia kwamba nikate rufaa. Mimi sina uwezo, takataje rufaa? Haya, majuzi nikakamatwa na mapolisi, nikaingia lock up, nikapelekwa mahakamani. Leo ndio nilikuwa mahakamani. Sasa naomba kama mkubwa unisaidie ndani ya swala hilo.
Haya, hilo mimi sijalielewa kwa kweli. Miaka 24 sawa, umekaa pale sawa, ulilala lock up sawa, ulifika mahakamani. Tatizo lako ni nini kwa kweli? Una mgogoro na serikali kuhusu eneo?
Sina mgogoro na serikali, mgogoro na serikali sina, isipokuwa ni huyo mtu Bwana Gideon Luhaga, yeye na bifu naye kabisa. Kipindi mama yake hajafariki mgogoro kwa haupo, lakini baada ya kufariki mama yake mgogoro ndio ukaanza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sio swali bali ni ombi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ombi langu ni kwamba mimi kama mwananchi wa kawaida pamoja na wananchi wenzangu, hii mahakama ya ardhi na nyumba ya wilaya iliyopo Kigoma, tunaomba angalau isogee hata hapo Kibondo, ili kwamba wakazi wa Kibondo, wakazi wa Kakonko nasi iwe karibu kwenda Kibondo kuliko kuivuka wilaya tatu kufika mpaka Kigoma, kwani ni gharama kubwa sana. Ombi langu ni hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tu wapo wananchi wenye uwezo kidogo wanashindwa kufika huko Kigoma kwa ajili ya gharama kubwa, ikiwa ni nauli tu peke yake, maana gharama ya kufungua kesi sio kubwa, bali gharama ya nauli ndiyo kubwa. Asante Mkuu wa Mkoa.
Kwa jina naitwa Philbert Mtwe Kilavya. Ni ombi sio swali. Katika wilaya yetu ya Kakonko hatuna chombo kinacho x-ray. Tunahangaika, tunatoka hapa tunakwenda Geita, tunakwenda Kahama, mara wakati mwingine tunakwenda Kibondo. Tulikuwa na ombi utuletee na sisi kama ombi hilo utuletee x-ray, watu wanahangaika. Asante.
Kwa jina mimi naitwa John Karusha Muoza, ni mkazi wa kijiji cha Mbizi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kero yangu kubwa kwanza binafsi, mwaka 2017 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliingia katika kijiji chetu akawa ametuambia kwamba katika maeneo yetu ambayo alikuwa na mradi wa maji, akasema kwamba yale maeneo tutalipwa ili tutoke yale maeneo tuyapishe. Nimekuwa nahangaika kwenye ofisi zote hizi za Kakonko, lakini mimi sikuweza kufanikiwa. Kila nilipokuwa nikienda ninaambiwa nenda kesho rudi, mwezi unaisha, mwaka unaisha, mpaka leo hii. Mheshimiwa, ninamshukuru mkuu wa wilaya kwa zoezi hilo alilolifanya na kutamka. Lakini baada ya kuwa mradi huu wa maji umehamia Ruwasa, nilienda kwa meneja. Nilipoenda pale alianza kunizungusha, akaniambia kwamba wale waliokuwepo mwanzoni kwa nini hawakuweza kulipa? Naomba uende ukanyamaze huko kijijini. Pale niliondoka kwa aibu kubwa sana, baada ya kuniambia kwamba nenda katengeneze malipo yako alafu lete barua hapa. Nilipoleta ile barua nafikiri imekaa ofisini. Mheshimiwa, naomba hili unisaidie. Jambo la pili, Mheshimiwa, ninaomba unilinde kwenye meza hiyo kuu. Mheshimiwa, ninataka nitamke, ni muda mrefu sisi wakati barabara hii inaanza walikuja wataalamu wakuja kuelimisha wakidai kwamba wale ambao wako karibu na barabara watalipwa. Mheshimiwa, baada ya kuwa hili zoezi limeanza, tunashangaa nyumba zimebomolewa, hatukuweza kulipwa chochote kile wananchi wa kata ya Kakonko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashangaa Na tunasikika sana. Kwa nini katika kijiji cha Kabingo kwenda huko mkandarasi aliyeingia kule, mbona wao wamelipwa? Asante mkuu wa mkoa.
Yako mambo ambayo siwezi kuyajibu, naamini ilikuwa ni kwa ajili ya ufahamisho ili mkuu wa mkoa ayajue, aendelee kuongea na watendaji wake, ama sio? Mengine nitayajibu kama ifuatavyo. Moja, kuhusu baraza la ardhi, mimi nimelipokea hilo ili niongee na wanaohusika waone. Moja, kama wanaweza kufungua ofisi hapa, lakini la pili, kama hawawezi kufungua, kama wanaweza wakaweka ratiba. Kuna mahakama siku hizi huwa zinatembea, mahakama itembeayo, hata kama wakiwafanyia mara moja kwa mwezi au miwili, wakaja, migogoro itakuwa imeshashughulikiwa katika ngazi ya chini, lakini baadaye wakaja wao sasa wakasikiliza au kuamua mashauri kwa kadiri watakavyoona inafaa. Kwa hiyo hili nitalichukua ili nipeleke hilo wazo la Wanakakonko waweze kupunguziwa umbali wa kusafiri kwenda kufuata hizo huduma mpaka mkoani. La pili ni kuhusu uwepo wa huduma ya X-ray hapa wilayani Kakonko. Ni kweli hizo huduma hazipo. Sana sana kuna huduma pengine za ultrasound au wanaitaga ultrasound. Lakini kama nilivyosema awali, kama mlinisikiza vizuri, ujenzi wa hospitali ya wilaya unaendelea kwa kasi. Ni matumaini yetu kwamba hospitali itakuwa tayari imejengwa kwa maana ya majengo kufikia Septemba 15. Kitakachofuatia ni vifaa tiba. Tuna matumaini kwamba X-ray pia haitaweza kukosekana kwenye hospitali mpya ya wilaya inayojengwa. Kwa hiyo tuombe subira, tuombeane, mradi wetu ukamilike ili huduma pale sio X-ray tu, na nyingine na mitambo mingine na huduma zote za upasuaji zinazotukimbiza ziweze kufanyika hapa kwa ufanisi. Kakonko oye! Kuna suala la fidia ya barabara. Kwa bahati mbaya hatuwezi kutoka hapa tukaonyeshana lile eneo ambalo linadaiwa, lakini tukumbushane tu taarifa za serikali. Moja, fidia iliyokuwa inafanywa kwenye maeneo mengi, tulikuwa tunahesabu kutoka katikati ya barabara mita 22 na nusu point tano. Wewe ambaye iko humo ndani, nasema bwana, wewe ndiye ambaye umeingilia barabara, sio kwamba barabara imeingilia eneo lako. Kuanzia pale kwenda mbele, serikali ilikuwa inaweka alama kwamba bwana, huku kwa kweli hili eneo ni la kwako. Tukitaka kuja kubomoa itabidi tuje tuzungumze ili tukufidie, upishe tupate eneo pana zaidi la barabara kwa barabara hizo, kwa sababu ninajua hii barabara sio ya leo. Pengine sisi wote hapa tumezaliwa hiyo barabara ilikuwepo. Sema sasa matumizi ndio ilikuwa haijaboreshwa, ilikuwa haijapanuliwa, kulikuwa hakuna haja, kulikuwa hakuna vyombo vingi, pengine zilikuwa zinapita pikipiki tu. Kama imegusa nje ya ile eneo nililolisema, mkuu wa wilaya yuko pale, atasikiliza, atatuma wataalamu wake, wataenda kujihakikishia, ili kama unastahili kulipwa na ulipwe. Serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imesema hakuna ardhi ya mwananchi itakayochukuliwa kwa kunyang'anywa, lakini lazima pia izingatiwe sheria inayohusu barabara, lazima pia izingatiwe sheria inayohusu ardhi na sheria mbalimbali zilizorekebisha sheria hiyo ya ardhi ya mwaka 99. Kwa huyu ambaye hakufidiwa eneo la maji na akaambiwa na RUWASA kwamba arudi kijijini na alifedheheka sana, nikupe pole kwanza kwa kufedheheka hivyo. Mkuu wa wilaya amesikia, anafuatilia, maana yeye mwenyewe hajui vizuri kuhusu hizo taarifa. Ni eneo la maji la kujenga tenki, ni eneo la maji la catchment, kwa maana ndipo yanapotoka. Ni eneo la maji kwamba tunataka kufukia bomba humo ndani na wewe hutaki hilo bomba lipite kwenye ardhi yako ingawa maji unayataka, yani kidogo halijawa sawa sawa. Kwa hiyo kama unalo lalamiko lako ni genuine, bahati nzuri mkuu wa wilaya amesikia na mimi nitafuatilia kwake na nitakuja kabla ya Septemba kwa ajili ya kuja kuangalia hospitali. Ninaamini nitakuwa na jibu la kutosha. Kwa hiyo kwa ajili ya mawasiliano ni vizuri ukaacha mawasiliano yako.
Ili kwanza utoe ufafanuzi, lakini pia kuwe na njia rahisi ya kurudishia majibu. Naamini nimegusa baadhi ya mambo ambayo nimesema nitayatolea ufafanuzi, lakini mengine kama nilivyosema ni shule. Nimepata elimu kwenu, ninawashukuru kwa kunifundisha, pia kunipa fursa ya kuendelea kufuatilia mambo ambayo wananchi yamewagusa na wanataka serikali iingilie kati ili kuleta mahusiano mazuri. Kakonko safi, watoto safi, kina mama safi, kina baba safi. Basi baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, tutaonana wakati mwingine. Asanteni sana.